Uliona wao wa familia wadudu mwenzangu wa Kongo, unajua kama Mayele alifanya kazi yake nzuri, alifunga goli leo ngeni mpira ana maintain ile spirit ya kufunga. Najua kama Mungu alisimamia mambo naenda sawa.
Kwa tofauti gani kati ya Yanga ambao ulikuwepo na Yanga hii sasa?
Sasa ndio hivi nilijibu hapa dada yangu, nilijibu mapema tu, wewe ulikuwa unachelewa. Unajua mpira kila watu wanafanya pati wao. Sisi tulifanya yetu, tulitoka. Sio kama fundi anajenga nyumbani anasimama anajenga anakaa tu, nyumba sio yake. Nafanya pati yako naenda, wa mwenzangu wanafanya kazi nzuri, Yanga anaendelea. Mimi nilisema mapema kabla niende Zesco, Yanga iko na miaka mingi sana. Sisi tulikuja tulipita, iko na wachezaji walipita kwenye Yanga walifanya kubwa kuliko sisi tulipita na watu ambao wako saizi, unaelewa? Tuwezi kufikiria tu mambo hii mambo hivi. Tunatakia Yanga ila na heri, waendelea wa maintain, Mungu anasimamia, wanachukua ubingwa, inakuwa vizuri. Mpira ndio hivi.
Kwa msimu huu unaiona Yanga ikibeba ubingwa?
Si, sasa hivi wako na advantage. Unajua kwenye ligi ya mpira, tuongea kweli, kwenye mpira, kwenye ufundi, kwenye mpira timu ambayo wana maintain wako na 10, wako na 10, wako na 10, wako na 10, wako na points kama 10 na wako na points kama 10 na hivi. Najua sio easy ku maintain gap kama hivi, lakini kama waendelea wa keep ile spirit wanakuwa bingwa. Asante sana.